Huku haya yakijiri, mabingwa watetezi Kenya Pipeline wanatazamiwa kutetea taji yao katika mashindano ya mpira wa wavu baina ya vilabu katika kanda ya tano barani Afrika ambayo yamepangwa kuandaliwa kuanzia tarehe 26 mwezi ujao hadi tarehe 4 mwezi Machi katika uwanja wa ndani wa Lugogo jijini Kampala, Uganda. Kenya Pipeline ni mwakilishi pekee wa Kenya katika mashindano hayo ambayo yatashirikisha timu 14, timu 7 za wanaume na 7 za wanawake. Wenyeji Uganda watashirikisha timu 8 zikiwemo timu 8 za wanaume na 4 za wanawake. Uganda ilipewa hadhi ya kuandaa mashindano hayo baada ya kuipiku Rwanda kupitia mchakato rasmi wa zabuni. Haya yatakuwa mashindano ya kwanza ya kikanda tangu Sadik Nasiu wa Uganda kuchukua uongozi wa kanda ya tano ya shirikisho la mchezo wa mpira wa wavu barani Afrika baada ya kuchaguliwa kwenye kongamano la CAVB mwaka jana nchini Morocco, ambapo alimrithi Ferdinand Ruterana wa Rwanda kunradhi.